Mimi shukrani kwa niaba pia ya wananchi kama walivyoniamini mimi mwenyekiti wa mtaa, wakamwamini pia mheshimiwa diwani wa kata Kiseke, wakamwamini pia mheshimiwa mbunge ambaye ni Angeline Mabula, mbunge wa Ilemela. Na tunamshukuru sasa kwa niaba ya wananchi pamoja na kamati kwa ujumla mheshimiwa mbunge kwa kitendo ambacho amekifanya ni cha ungwana sana. Kwa mifuko 100 ni mingi na wananchi sasa wanafurahi. Sasa kuna jambo moja alikuwa anauliza, mbona ahadi kwenye grupu sasa imetoka simenti, njuone sasa sio ahadi tena. Kwa hiyo kwa ujumla tunamshukuru sana mbunge na aendelee kuwa na sisi kwa ushauri wake na kutupa mawazo mengine kama na sisi tulivyomwamini. Sina mengi zaidi, ninashukuru sana yani kupita kiasi. Aisee, natamani hata kurukaruka kwa ajili ya simenti.
Luka luka.
Mheshimiwa mbunge, yani tunamshukuru sana kwa kweli, tunashukuru sana. Hamna namna nyingine namna ya kufanya, kwa sababu jambo la mtu kutoa mifuko 100 muone kabisa hata ninyi wenyewe ni moyo peke yake, mtu mwenye moyo asingeweza hata kutoa, pengine angesema labda amebanana, lakini pia ameweza kutoa kwa ajili ya miundombinu kwamba iweze kupitika. Kwa hiyo hata wale walikuwa wanafikiria tofauti, sasa ni kazi yao kumwombea mheshimiwa mbunge kuja kututembelea tena na kuona tulipokwama au tulipoendelea ni wapi, azidi kutupongeza zaidi.
Sisi hatuna la kumlipa. Malipo yetu kwake ni pale ambapo sasa dirisha litakapokuwa limefunguliwa, tuna sisi tunahakikisha kwa namna moja au nyingine tuhakikishe tumpe maua yake kama vile ambavyo na sisi ameweza kutuonesha na kutushika mkono kwa hiki ambacho tunaona amekifanya. Ni wachache sana wenye kuweza kuwa na moyo wa kufanya hivi, lakini wapo viongozi wengi ambao wana nyadhifa zao, wana nafasi zao tena kubwa pengine zaidi hata ya mheshimiwa mbunge, lakini hawafanyi kitu cha namna hii. Kwa kitendo hiki alichokifanya mheshimiwa mbunge cha kuwashika mkono wananchi wa mtaa wa Zenze kwa mifuko 100 ya sementi, kwa kweli ni jambo ambalo ni la namna yake na linahitaji kabisa pongezi na shukurani za hali ya juu.
Tulikuwa kwenye ziara za kawaida jimboni na mheshimiwa mbunge, ambapo alipofika katika kata ya Kiseke mtaa wa Zenze, wananchi wa mtaa wa Zenze waliweza kuwasilisha kilio chao kwa mheshimiwa mbunge, na kilio chao kikubwa walikuwa na utaratibu wa ujenzi wa barabara yao ya mtaa. Hivyo mheshimiwa mbunge kupitia fedha yake ya mfukoni na sio mfuko wa jimbo, kwa sababu amekuwa na utaratibu kwamba tuna mfuko wa jimbo, lakini pia pale anapoona kuna changamoto amekuwa akitoa fedha yake mfukoni. Hivyo kupitia fedha yake ya mfukoni akapokea kilio cha wananchi wanahitaji simenti katika kuhakikisha wanafanikisha ujenzi wa barabara yao. Hivyo mheshimiwa mbunge kwa siku ya leo tutakwenda kukabidhi jumla ya mifuko 100 ya simenti kama ambavyo wananchi wa mtaa wa Zenze walimuomba mheshimiwa mbunge ana mifuko hii ya simenti ikatumike kulingana na maombi ya wananchi wa mtaa wa Zenze. Imekuwa ni utaratibu wa kawaida wa mheshimiwa mbunge kuhakikisha anawahudumia wananchi wake wa jimbo la Ilemela kwa sababu ndio waliyempa ridhaa ya kuhakikisha anawatumikia. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo basi nitoe wito tu kwa kamati nzima ya ujenzi, ofisi ya mtendaji wa kata, lakini pia wasimamizi wote ambao ni kamati ya ujenzi. Mifuko hii ikatumike kulingana na vile ilivyoombwa. Utaratibu wa utoaji wa mifuko najua upo, utaratibu wa utoaji wa vifaa upo. Mtendaji wa kata najua unajua namna ya kusimamia utaratibu. Zile sheria zetu za usimamizi wa hii mifuko ili mwisho wa siku isije ikatokea bana mifuko iliyopelekwa imekwenda kutumika ndivyo sivyo. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa taarifa. Mheshimiwa mbunge amekuwa na utaratibu wa kuhakikisha anatekeleza ahadi mbalimbali tulizozitoa katika uchaguzi katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivi karibuni tarehe 23 tunatarajia kwenda kufanya uzinduzi rasmi wa ujenzi wa barabara inayoanzia Kiseke inapita Nyamadoke kwenda mpaka Nyamongolo, lakini pia kuna barabara inayotoka Coca-Cola pale ile ya Buswelo, jumla kilomita 12.8 inakwenda kuzinduliwa kwa ajili ya kuanza kwa ujenzi wa lami. Lakini pia tutumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya mambo mengi sana katika jimbo letu la Ilemela. Tunaona maendeleo haya ya jimbo letu la Ilemela yanategemea watu wakubwa watatu. Mheshimiwa diwani, kuna Mheshimiwa Rais, lakini pia kuna Mheshimiwa mbunge. Lakini pia bila kuwasahau wenye viti wetu wa serikali za mitaa. Kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi inayotekelezwa imebeba viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu, lakini pia na nchi yetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, wananchi wa kata ya Kiseke, nipo tayari kwa ajili ya kukabidhi mifuko 100 hiyo ya simenti ambayo thamani yake ni takriban zaidi ya shilingi milioni 2,400,000. Kwa hiyo tuipokee kulingana na vile wananchi walivyoomba.
Tumepokea simenti hii, pia tunashukuru na tunamwahidi hakuna ubadhirifu wote ambao utafanyika, na simenti itaenda sehemu husika kwenda kufanya kazi iliyotakiwa kuingia kwenye barabara yetu.
Yubox TV.
Yubox.
TV, we empower the future.